Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora waja kusogezea updates zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimezua mijadala na gumzo kubwa na kutrend kinoma noma, ni baada ya hapo na mkubwa Whozu bana, mpenzi wa zamani wa mwanadada hapa namzungumzia za Tanzania Sweetheart Wema Abraham Sepetu bana, siku ya jana kwenye moja interview ambayo ameifanya na moja kituo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania kinajulikana kwa jina la Ayo Entertainment, ameweka wazi juu ya maneno ambayo anayazungumza baby mama wake ambaye amezaa naye mtoto mmoja. Hapa namzungumzia Tunda bana aka Mama Lola, kumwambia haya maneno ambayo anayazungumza kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba yeye sijui amerudiana na Whozu ni maneno ya uongo na wayapuuze. Whozu ameweka wazi kusema kwamba hawezi kurudiana na Tunda hata iweje, na atokea ameachana na Tunda hakuwahi kumfikiria wala kumpenda mwanadada huyo tena kutokana na mambo ambayo alishawahi kumfanyia. Ni kweli mwanadada Tunda amekuwa ni mtu ambaye akipambana sana kuvunja mahusiano yangu mimi na Wema, na nikiri tu kusema ya kwamba mahusiano yangu mimi na Wema yamevunjika kwa ajili ya mwanadada Tunda ambaye nimezaa naye mtoto mmoja aka Mama Lola bana. Baada ya haya kiukweli amekuwa ni mtu ambaye akitumia nguvu kubwa, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaonekana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakimsema kusema kwamba sijui Wema amemwibia mwanaume huku anaangalia na ni bora amlipizie kisasi, na ndio maana ameamua kufanya kitu cha namna hii. Kiukweli najutia sana juu hiki ambacho nimekifanya, na nailaumu sana siku yangu ya kuzaliwa kwa sababu ndio siku ambayo imesababisha mimi na chimama wangu kugombana, na sijawahi kufuta picha hata moja ambayo nimepiga na chimama wangu kwenye ukurasa wangu wa Instagram, kumaanisha kwamba bado mimi nampenda sana Wema wangu. Lakini kitu ambacho napenda kuzungumza ni kwamba ugomvi kwa upande wetu ni swala la kawaida, tulishagombana sana, lakini kwa hili ambalo limetokea mpaka hata mimi nimejishangaa kwa nini nimefikia hatua mpaka kumpiga chimama wangu. Kiukweli bado nampenda na namuomba sana msamaha. Simaanisha kwamba namuomba msamaha huu kusema kwamba nirudie, no, hata kama asiponirudia, lakini naweka huu msamaha ili aweze tu kuelewa kwamba kiukweli nimeguswa na hicho na nilifanya vile kwa sababu ya pombe, lakini vile vile huenda ikawa labda kuna imani za kishirikina zilitumika kunidrive mimi kufanya tukio kama lile ambalo linanifanya mimi nijutie kwa muda mrefu sana juu hiki ambacho kimetokea. Kiukweli sitamani kurudiana na Tunda na sijarudiana na Tunda, na ukweli ni kwamba namchukia sana Tunda na tokea nimeachana naye sijawahi kufikiria kumrudia. Wayapuuze ya maneno kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumekuwa kuna picha ambazo anazisambaza yeye mwenyewe Tunda kwenye mitandao ya kijamii kuonesha kwamba mimi nimerudiana naye, lakini ukweli ni kwamba hizo picha ni za zamani na sijawahi kuwaza kurudiana na Tunda hata iweje, siwezi kurudiana na Tunda kutokana na mambo ambayo amenifanyia. Niseme tu kwamba inatosha na siwezi kurudia matapishi ambayo nilishawahi kuyatapika. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza bwana mkubwa Whozu juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii cha kwamba mwanadada Tunda Kapasino amekuwa ni mtu ambaye akisambaza picha kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kusema kwamba amerudiana na mpenzi wake Whozu ambaye ameachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo bwana mkubwa Whozu ameweka wazi kusema kwamba hawezi kurudiana na mwanadada Tunda na hata iweje hakuwahi kufikiria kumrudia mwanadada Tunda kutokana na mambo ambayo alishawahi kumfanyia. Na kuhusu Tunda kuzungumza kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kumtukana mwanadada Wema Abraham Sepetu kwamba apate ujauzito, bwana mkubwa Whozu amelizungumza ili kusema kwamba yeye ndo mwanaume pekee ambaye alipanga kumpa ujauzito mwanadada Wema Abraham Sepetu, na anaahidi ya kwamba kama Wema Abraham Sepetu atarudisha penzi kwake, basi kile ambacho amemwahidi atamtimizia, kwa sababu alipanga kumpatia ujauzito mwanadada Wema Abraham Sepetu, na yeye ndo mwanaume pekee ambaye ataweza kumpatia ujauzito mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo kwa yeye ambaye alizaa mtoto mmoja ambaye sasa hataweza kuzaa tena mtoto mwingine, asimzungumzie mwenzie ya kwamba sijui ana mtoto, na kusema kwamba kuhusu mtoto wake Lola ambaye kuwa karibu na mwanadada Wema, mimi ndio niliyesababisha na mimi ndio nilimweka karibu na Wema, kwa maana ya kwamba Wema ni mwanamke ambaye anaweza sana kumlea mtoto kuliko hata yeye ambaye amemzaa huyo mtoto. Amekuwa ni mtu ambaye akimlea mtoto katika maadili ambayo hayaeleweki, amekuwa ni mtu ambaye akivaa mavazi ambayo hayaeleweki mbele ya mtoto, amekuwa ni mtu ambaye akimtesa sana mtoto japokuwa ni wa kwake, lakini amekuwa akimhangaisha sana, na ndio maana mtoto amekuwa akitamani sana kurudi kwa Wema. Kwa hiyo kwa hiki ambacho hata pia kilichoendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ambacho kimemuonesha mwanangu Lola akitamani kurudi kwa chimama wake, kiukweli kimeniuma sana. Ndio maana nimeamua kusema ya kwamba naomba nisamehe, turudishe mahusiano ili mwanangu Lola awe mikono salama kwa Wema, kwa sababu ndio mwanamke pekee ambaye anaweza Kulea mtoto. Mumpuuze huyu ambaye anazungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba yeye sijui amezaa mtoto, kumtukana mwenzie juu ya swala la mtoto. Mimi ndo mwanaume ambaye kama niliweza kumpatia yeye mtoto, basi sidhani kama nitashindwa kumpatia Wema mtoto, japokuwa amekuwa akihangaika muda mrefu kujipatia mtoto, maskini ya Mungu. Mimi ndo mwanaume ambaye naahidi kumpatia ujauzito Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo naomba muyapuuze haya yote ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii juu ya yeye huyu ambaye anazungumza. Lakini tumeona siku ya jana hata mwanadada Wema Abraham Sepetu aliweka wazi kuzungumza juu ya kile ambacho kinaendelea, kusema kwamba ni kweli walishawahi kukaa na Whozu kupanga juu ya ujauzito, na aliconfirm kusema kwamba ni kweli Whozu ndo mwanaume pekee ambaye huenda angempatia ujauzito, na hata yeye pia alishangazwa sana juu ya kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo huenda ikawa labda mambo ya kishirikina, au ukiachana hilo ni swala la pombe ambalo alikuwa amekunywa na huyo mdada ambaye anahangaika kurudisha penzi ambalo mwanaume hamtaki bana. Baada ya kuzungumza maneno hayo, mwanadada Wema Abraham Sepetu ndo alibua maneno mengi kutoka kwa mwanadada Tunda Kapasino kusema kwamba amekuwa Wema akijikomba komba sasa kwa Whozu ili amrudie, akiamini kwamba atazaa naye na ni ngumu sana Whozu kumrudia Wema, na mimi nitahangaika kila inavyowezekana ili Whozu aendelee kuwa wa kwangu. Bana, majibizano hayo yaliendelea kuzua mijadala kwa mitandao ya kijamii licha ya bwana mkubwa Whozu kuzungumza kauli kama hii, watu kusema kwamba Tunda bwana ana nguvu kwa sababu tayari ameshamzalia mtoto bwana mkubwa Whozu, na ndio maana anaweza kumfanyia lolote Whozu ili abaki kwake. Lakini wengine wanasema kwamba wanamuombea Wema ili Mungu amsaidie apate mtoto kwa sababu amekuwa akinyanyasika sana kwa wanaume kutokana na kutopata mtoto. Kwa hiyo inshallah Mungu anaweza kumpatia ujauzito. Cha kufanya ni kwamba anatakiwa atafute mwanaume ambaye atatakiwa aendane naye, lakini kikubwa zaidi ni kwamba atakiwa watafute mwanaume ambaye sio mtoto bana, awe na mwanaume mtu mzima ambaye atamjali na kumwamini na kumheshimu juu ya udhaifu aliokuwa nao mpaka Mungu anaweza akasaidia labda kupata mtoto. Haya maneno pia alizungumza mwanadada Mange Kimambi kumdefend mwanadada Wema Abraham Sepetu juu ya hiki ambacho anapitia kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kikubwa zaidi naomba nikusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa media kwamba bwana mkubwa Whozu underscore bana ameamua kumchana makavu baby mama wake. Hapa namzungumzia Tunda Kapasino juu ya maneno ambayo anarusha kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu kumwambia kwamba hata iweje hawezi kurudiana na Tunda kwa sababu anajua ambayo amemfanyia na anamjua Tunda ni mwanamke aina gani. Kwa hiyo kwa hiki ambacho anazusha kwa mitandao ya kijamii watu wakipuuze, na yeye kitu ambacho anamuomba msamaha Wema Abraham Sepetu, yote haya yametokea kwa sababu yake. Kwa hiyo anamuomba msamaha Wema Sepetu kwa haya ambayo anatokea, amsamehe yeye kwa sababu yeye ndio sababu ambayo inapelekea kusababisha hata Tunda kumjibu vibaya mwanadada huyo Wema Abraham Sepetu, na kusema kwamba Wema ndo mwanamke pekee ambaye anaweza kumlea mtoto wake Lola, licha huyu ambaye anazungumza zungumza kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo wampuuze tu ya kwa maana kwamba yeye hataweza kurudiana naye. Ni jambo ambalo linaendelea kuzua mijadala mingi kwa mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya mapenzi ya wawili hawa bwana. Imekuwa ni mapenzi ambayo sasa hivi kama vile ya rumors tu, wengine wakisema kwamba huenda ikawa labda hii ni kiki ambayo imetengenezwa na kwa bwana mkubwa Whozu pamoja na Tunda na bibi mama yake Wema Abraham Sepetu kuteka attention kwa baadhi ya mashabiki ili waweze kuwafuatilia tu, kwa sababu ni watu ambao wameanza kupotea hivi sasa kwenye industry ya muziki na kuamini kwamba kiki ndio kitu ambacho kinawaweka mjini, na ndio maana ameamua kutengeneza kitu kama hiki. Wewe mpenzi wangu wa Bio Media, unadhani kwamba Wema Abraham Sepetu juu ya hiki ambacho amekizungumza Whozu anaweza kurudisha moyo wake kurudiana na bwana mkubwa Whozu, au unahisi kwamba Whozu hiki ambacho amezungumza kinafiki tu, bado yupo katika mahusiano na mwanadada Tunda Kapasino? Na je, unazungumziaje maneno ambayo anazungumza mwanadada Tunda Kapasino kwa mitandao ya kijamii kumrushia mwanadada Wema Abraham Sepetu kwamba azae mtoto asiadaike na watoto wenzie, kama anaona kuzaa rahisi azae mtoto wake? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mambo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo ziko na trend Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.